Hii ni Ganaz Media. Tutaanza na taarifa za kusikitisha sana katika ulimwengu wa soka zilizotoka siku ya leo. Striker wa West Ham United Michail Antonio amepata ajali mbaya ya gari. Baada ya ajali hiyo, waokoaji walipofika kwenye tukio walilazimika kuikata gari ili kumtoa Michail Antonio kwenye gari ile, ambapo alikimbizwa hospitalini jijini London, na mara baada ya kufikishwa pale haikuchukua muda mrefu Michail Antonio akafanyiwa operesheni. Baada ya operesheni hiyo, kwa mujibu wa taarifa za TalkSport Dub Radio, baada ya kufanyiwa operesheni hiyo, madaktari walitoa taarifa kwamba itachukua muda wa mwaka mzima Michail Antonio atakuwa anaendelea na matibabu, na baada ya hapo ndipo ataweza kujua kama Michail Antonio ataweza kucheza mpira tena au la. Kwa bila shaka ni jeraha kubwa sana alilolipata. Hawakueleza wazi kabisa ni operesheni sehemu gani zaidi, wamesema ni sehemu za chini ya mwili, kwa hiyo probably kwenye miguu, labda kutoka kiuno kwenda chini. Kwa hiyo hatujui ameumia nini hasa, lakini amefanyiwa operesheni. Baada ya taarifa hizo, usiku wa Jumatatu, Monday Night Football, West Ham United, klabu ya Michail Antonio, ilicheza dhidi ya Wolverhampton Wanderers katika uwanja wa London, yani uwanja wa nyumbani wa West Ham. West Ham iliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Magoli yote mawili yalikuwa dedicated kwa Michail Antonio. Goli la kwanza lilifungwa na Soucek ambaye alionyesha ishara ya vidole 9 akimaanisha jezi ya Michail Antonio, na goli la pili lilifungwa na Jarrod Bowen ambaye alikimbia nje na kuchukua jezi ya Michail Antonio na kuipeperusha uwanjani, huku uwanja ukivuvuma kulitaja jina lake. Ilipofika dakika ya 9 ya mchezo, kutokana na jezi yake, uwanja mzima ulinyanyuka na kupiga makofi ili kumuonyesha Michail Antonio support. Ni tukio la kusikitisha sana tena sana. Sisi katika Ganaz Media tunamtakia Michail Antonio apone haraka. Na sasa tuingie kwenye taarifa rasmi za mchezo kati ya Fulham na Arsenal. Kama tunavyofahamu kwamba mchezo umemalizika kwa suluhu ya bao 1-1, na leo kwa mara nyingine tunakuleteni mambo matano muhimu katika mchezo huo. La kwanza ni kwamba binafsi nilielewa mechi ya Fulham itakuwa ni mechi ngumu mno, kwa sababu Arsenal ina struggle na timu zinazo defend na mid block, yani zile ambazo first line na second line inakuwa karibu na kati kidogo ukishuka nyuma, sio high block lakini ni mid block. Arsenal ina struggle na timu zote zinazocheza mid block. Kwa mfano, kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu, Fulham msimu uliopita walitufunga na tukatoka nao suluhu, tulipata pointi moja tu. Aston Villa msimu uliopita walichukua pointi zote 6. Porto tuliwafunga mechi moja, wakatufunga mechi moja, tukawatoa kwenye ile round ya pili ya Champions League kwa mikwaju ya penalty. Tulitolewa na Bayern Munich, nayo ni mid block team, ambapo walitufunga mechi ya ugenini baada ya kutoka suluhu ya mabao 2-2 katika uwanja wa Emirates. Na msimu huu Bournemouth wakicheza mid block pia wametufunga mabao 2. Kwa hiyo kiujumla Arsenal ina struggle sana tena sana na timu ambazo zinacheza na mid block, na hilo lilinitia wasiwasi hata kabla ya mchezo. Lakini kama mshabiki wa Arsenal nilijipa moyo na kusema kwamba tujiamini, tuna nafasi ya ushindi kama vile ambavyo tuliifunga Aston Villa mwanzoni mwa msimu huu. Kweli Arsenal wamefanikiwa kwenye jambo moja, lakini wamefeli kwenye jambo lingine. Walichofanikiwa ni kwamba walipush mid block ya Fulham mpaka Fulham ikajikuta inalazimika kucheza low block kutokana na pressure ya Arsenal. Kwa hiyo tulishusha timu ya Fulham ikawa inacheza low block badala ya mid block. Kwa hiyo hilo tumefanikiwa. Lakini hata hivyo, la pili ambalo tungependa kulizungumzia ni kwamba Fulham is a very good team in transition. Msimu huu hasa baada ya kuimprove kukubwa kulikoonekana kwa Alex Iwobi. Vile vile addition ya Emile Smith Rowe na kasi ya Adama Traore imeifanya Fulham ni timu hatari sana kwenye transition, na uwezo wa Raul Jimenez pale mbele. Na vile vile ukizingatia fullback zao zina kasi zote mbili, yani nazungumzia Kenny Tete hapa na Anthony Robinson, wote ni mabeki wenye kasi kubwa sana. Kwa hiyo ni hatari sana katika transition Fulham, na kweli they caught us in transition. Mpira ulipigwa, Arsenal Raul Jimenez akashinda mpira ule, Arsenal haikuwa katika shape ya kawaida, lakini rest defense ya Arsenal ilikuwa iko intact. Yani beki wa kushoto Jurrien Timber alikuwa ame invert, hivyo Jakub Kiwior ameshuka kushoto kidogo, katikati yuko Saliba, kulia yuko Partey. Rest defense iko safi kabisa. Lakini pasi iliyopigwa na Kenny Tete na uzembe uliofanywa na Jakub Kiwior ndio ilipelekea Arsenal kuconcede goli la mapema, kwani baada ya kupigwa pasi ile, kosa alilolifanya Kiwior ni kumruhusu Raul Jimenez apite nyuma yake. Kwa hiyo mpira ulipoingia, Jakub Kiwior tayari alikuwa hayumo mchezoni. Kwa hiyo by hook and crook Kiwior angefight kumzuia hata kwa kuchukua yellow card, angefight kumzuia Raul Jimenez kupita nyuma yake, kwa sababu akisha kupita nyuma yako sasa wewe ni abiria tu, umepakiwa tayari. Saliba alifanya juhudi kukata nje ili kujaribu kuja kublock, lakini alichelewa, na finishing ya Raul Jimenez ilikuwa ni fantastic finishing, low shot far post. Raya hakuwa na chance ya kuliokoa goli lile. Kwa hiyo mapema sana tukawa tuko nyuma kwa bao 1-0. La tatu ambalo tungependa kulizungumza ni performance kiujumla, hasa ya Arsenal, lakini na kwa nini hatukushinda. Well, Arsenal wamecontrol mchezo na wamecheza vizuri zaidi kuliko Fulham. Nadhani hilo haliwezi kukatalika, kwani takwimu zote zinadhihirisha hilo. Kwa mfano, ball possession ilikuwa ni 66 dhidi ya 34. Expected goal XG ilikuwa ni magoli tarajiwa ilikuwa ni 2.03 kwa Arsenal, na tumeilimit Fulham mpaka ikawa na lowest XG ever against any opposition so far this season. Hakuna timu ambayo ilikuwa na sifuri na perform XG ya 0.16. Hata Manchester United ambayo haikushambulia siku kadhaa zilizopita dhidi ya Arsenal nayo ilikuwa na 0.22. Kwa hiyo Fulham hawakuthreat kabisa, hawakuwa na mashambulizi. Ukiondoa goli walipata shuti nyingine moja tu. Kwa hiyo walikuwa na mashuti mawili, Arsenal walikuwa na mashuti 14. Big chances Fulham ilikuwa ni 0, Arsenal ili create 4 big chances, kona 6-0 in favor of Arsenal. Kwa nini hatukushinda? Kuna mambo kadhaa yamechangia kuto kushinda. La kwanza ni uhodari wa, yani tactical setup ya Fulham defensively, pamoja na kwamba tulifanikiwa kuwapush wakawa na defend na low block, ilikuwa nzuri sana. Mashirikiano ya Antonee Robinson, Sasa Lukic pamoja na Adama Traore kwa upande wao wa kushoto, yani upande wa kulia wa Arsenal, yalikuwa mazuri sana na waliweza almost ku neutralize completely zile hatari zinazotengenezwa na Bukayo Saka pamoja na Martin Odegaard. Nafasi za magoli, labda assist na mambo kama hayo hayakuonekana siku ile, japokuwa still they created some chances, lakini haikuwa hatari mno. Waliweza kushirikiana na kushuka na kucheza vizuri upande ule. Vile vile fullback zote mbili, Antonee Robinson pamoja na Calvin Tete, wote walikuwa na performance nzuri sana. Robinson amefanya 5 clearances, 3 interceptions, tackle 3 na ameshinda duels 8 kati ya 14. Naye Kenny Tete alikuwa na assist moja, pass completion ni 86%, asilimia 86, duels 5 kati ya 7 ameshinda. Kwa hiyo defense, fullback zote zilikuwa intact, zimecheza vizuri, na pamoja na kwamba kulikuwa kuna chances zimekuwa created, lakini generally wameweza kupunguza kasi ya mashambulizi ya Arsenal. Kwa hiyo ndio sababu ya kwanza iliyopelekea Arsenal kutoshinda mchezo. Lakini sababu ya pili, Arsenal was very wasteful. Rice amepigiwa through pass, yeye na ameingia, yuko free, ametumia weak foot kupiga shuti, haikuwa shuti ya maana. Martinelli marginal offside, angefanya critical scan sekunde za mwisho angeweza kutoka na kuwa onside, tungepata bao la ushindi. Martinelli hakufanya hivyo. Trossard naye amepoteza nafasi adhimu kabisa. Thomas Partey back post free header kwenye kona. Kwa mechi ya pili mfululizo anakosa goli likiwa wazi mbele yake Thomas Partey. Kwa hiyo wastefulness pamoja na organization nzuri, tactical organization ya Fulham ndio iliyosababisha Arsenal kutoshinda mchezo ule. Lakini kuna sababu ya tatu pia tutaizungumza baadaye. Lakini la nne, Ambalo tungependa kulizungumza siku ya leo ni lineup. Who am I to criticize Mikel Arteta when it comes to lineup? Lakini tatizo hili ambalo nalizungumza wachambuzi wengi wameliona. Mikel Arteta amefanya mabadiliko kwenye lineup kutokana na majeruhi. Hakuna beki wa kushoto ambaye labda sio hakuna, wapo mabeki wa kushoto, lakini first choice ni Riccardo Calafiori ameumia. Probably Takehiro Tomiyasu ndio second choice ameumia. Third choice Zinchenko ameumia. Badala ya kumchezesha natural fullback, waliobaki left back ambao ni natural ni Kieran Tierney pamoja na Myles Lewis-Skelly. Sasa badala ya kumchezesha mmoja kati ya wawili hawa, okay, Tierney katoka kwenye majeruhi, lakini sasa hivi inafika wiki 2 tangu apone. Myles Lewis-Skelly amerudi hivi karibuni. Hatujui ya ndani, lakini kwa mawazo yangu alikuwa acheze Kieran Tierney. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kumuondoa Timber kulia kumleta kushoto, kwanza performance ya Timber mwenyewe inashuka. Yes, Timber is two-footed player, lakini his weak foot is not 5 star. Mguu wake wa kushoto sio mahiri kama vile labda Takehiro Tomiyasu. Yule anapiga miguu miwili Takehiro Tomiyasu, au Trossard anapiga miguu miwili. Timber anatumia tu mguu wa kushoto, lakini si mguu ambao anaweza kufanya kila kitu kwa kutumia mguu ule. Mara nyingine sehemu ambazo za kupigia mguu wa kushoto atatumia mguu wa kulia, kwa hiyo anakuwa angle biased anapowekwa kushoto, na hii inaharibu performance. Kwa mfano performance yake. Kwa mfano mara chache sana jana aliweza kufanya run za kumpita labda Martinelli na kuomba pasi akiwa yuko through. Hakufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kupiga cross kwa mguu wa kushoto. He can deliver fantastic ball using his right foot but not left foot. Kudefend hana matatizo, lakini kuattack hana mchango mkubwa. Kwa hiyo amepunguza, ameondoa mchango mzuri wa Timber upande wa kulia, kwa sababu ile combination ya Jurrien Timber, Saka pamoja na Captain Martin Odegaard inazaa matunda mazuri sana. Badala yake amecheza right back Partey. Defensively hakuwa na matatizo, lakini hana ile combination inayopatikana anapocheza Timber. Kwa hiyo amepunguza nguvu ya mashambulizi kulia, na vile vile kushoto hakukuwa very effective kwa sababu aliyecheza ana angle bias. Lakini vile vile our best midfielder so far this season ni Thomas Partey. Ameondolewa kwenye nafasi yake, badala yake amecheza Jorginho. Kwa hiyo ameathiri performance ile ya CDM, ameathiri performance ya upande wa kulia kwenye defense, vile vile upande wa kushoto kwa kufanya mabadiliko hayo. Badala yake angecheza Tierney, hizi nafasi mbili zingeendelea kuperform vizuri. Labda Tierney angeshindwa au angeonekana hafanyi vizuri, basi wangefanya in-game changes na kumweka Timber kwa kujaribu kuzuia madhara iwapo Tierney hawezi hata kuzuia. Lakini Arteta ana matatizo ya kutowaamini baadhi ya wachezaji ambao yeye mwenyewe anawavalue au anawarate kwamba hawawezi kucheza vizuri. Hili ni tatizo kubwa sana la Mikel Arteta. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya nne iliyodhoofisha performance ya Arsenal, au jambo la nne ambalo tungependa kulizungumza, lakini ni sababu ya tatu, sio ya nne, ambayo imedhoofisha performance ya Arsenal. La mwisho ambalo tungependa kulizungumzia ni set piece again, ole ole. Arsenal wanafunga bao la 23 kwa set piece tangu kuanza kwa msimu uliopita. We are by far the best set piece team in the world, not in the league. Second best in Premier League, tumewazidi kwa mabao 8 kwa kona peke yake, magoli ya kona. Kwa hiyo wakituita Set Piece FC, we'll accept the name. Mimi nadhani ni sifa nzuri. Kama wao wanadhani kwamba kufunga magoli ya set piece sio sifa nzuri, that's their problem, not ours. This is an option to score goals. 2 games in a row, set pieces zinatuweka mahala pazuri. Tumepata suluhu kwa sababu ya set piece. Tumefunga goli la set piece, lilikuwa ni goli nzuri, fantastic delivery ambayo ilimkuta Kai Havertz akaupiga kichwa na kurudisha ndani, Saliba akaweka wavuni. Kai Havertz anapata assist nyingine na William Saliba anafunga bao la tatu la msimu kwenye Premier League. Center back wawili baada ya mechi hii 14 nadhani 14 15, wana magoli 7, yani Saliba na Gabriel. Na hili ni jambo ambalo linatia moyo sana. Kuondoka kwa Gabriel sio maana yake hatutafunga tena magoli ya kona. Saliba ame step up, sasa anafunga yeye pamoja na wengine of course, kwa sababu mechi iliyopita magoli yote mawili yalikuwa ni ya set play vile vile. Kwa hiyo hayo ndio matano ambayo tumepanga kuyazungumzia. Mwisho kabisa, je, Arsenal iko wapi kwenye suala zima la Mbio za ubingwa, za kugombania ubingwa. Je, are we done baada ya kudrop point mbili hizi? Sasa hivi tuko pointi 6 nyuma ya Liverpool, wao wakiwa na mchezo mkononi. Tulipokuwa pointi 9 nyuma ya Liverpool nilisema mpaka itakapofika Januari, iwapo tutashindwa kuzipunguza pointi 9 hizi, kukiwa kumesaliwa labda tumeshacheza mechi kabla 20 hivi, itakuwa ni vigumu sana kuipata Liverpool ndani ya mechi 18 zilizosalia. Lakini sasa hivi kuna mechi 4-5. Iwapo Liverpool ita drop points na Arsenal itakuwa consistent, bado tuna nafasi ya kuwa katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo it is not done until it is done. Naitwa Mani Mohamed na kushukuruni sana kwa kutufuatilia. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Tukutane tena siku nyingine.